Tunaendelea na kipindi hiki cha mwisho cha kongamano la kimataifa la uwazi na uwajibikaji, na tuna mmoja wa watoa mada kwenye kongamano hili, atajitambulisha jina na kututambulisha kidogo mada yake ilihusu nini.
Asante. Kwa majina naitwa Rachel Chagonja, mkurugenzi mtendaji kutoka Haki Rasilimali. Mada ambayo imenileta katika mkutano huu wa ITAC ilikuwa inahusiana na uwazi na uwajibikaji, hasa katika uhusiano ambao upo ama ushirikiano ambao upo sasa hivi katika uwekezaji na serikali pamoja na makampuni binafsi. Katika dhana nzima ya kuhakikisha tuna uwazi na uwajibikaji, I think lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia hizi framework mpya, hii miongozo mipya ambayo inasimamia sekta ya madini Tanzania ikoje, tunaionaje, mtazamo wake upi, tunanufaika vipi. Kwa hiyo nimekuja kutoa mada hiyo, na mimi nilijikita sana katika accountability part, uwajibikaji zaidi. Ni kwamba mbali na kwamba kuna nguvu kubwa ambayo imewekwa katika kuhakikisha tunapata hizi uhusiano mpya kati ya serikali, umma pamoja na makampuni binafsi, ni move kubwa tunaipongeza, lakini kuna vitu vya kuangalia. Vitu vya kuangalia, moja ni kama vile upatikanaji wa mapato ambayo yanasadikika yatapatikana. Tunajaribu kuangalia utofauti ya mapato ambayo yalikuwa yanatoka kabla ya ushirikiano huu ama ubia huu na mapato ambayo tutategemea kuyapata baada ya ubia huu kuanzishwa. Kwa kama unavyoona mfano Twiga, zamani walikuwa wanalipa kodi zao ambazo walikuwa wanatakiwa kulipa kisheria, lakini ukija sasa hivi katika mtazamo huu mpya wa Twiga, ni aina gani ya mapato ambayo tunategemea kuyapata na namna gani ya mapato yanatakiwa kusimamiwa ili kuleta manufaa mapana kwa taifa. Kwa kitu ambacho pia tumekuwa tukiangalia pia ni uwazi wa mikataba, ambao kikubwa tumefocus kwamba tunasikia tu kwamba kuna ubia mpya, ubia mpya, lakini hatujajua maudhui ya mikataba ambayo yanaingiwa kwamba yananufaisha nini nchi, mbali na yale ambayo tunayasikia katika magazeti au maredio. Na sisi kama wadau imekuwa ni sauti yetu kwamba kupatikana kwa mikataba inatoa chachu kwa mijadala mipana. Sawa, kwamba wapi tunaweza tuka improve ama wapi tunaweza tukapunguza. Hiyo ni moja, lakini vile vile kwa tunaangalia swala la ushiriki wa Tanzania kwamba katika haya mahusiano mapya ambayo tunayo hasa ya Twiga na Tembo, ni lazima tuangalie mzawa ni nani. Tusiende tu kwa ile notion ya kwamba mzawa labda ni kampuni ya Kitanzania, lakini tunataka mzawa mtu mmoja mmoja kama Mtanzania. Tunaposema local, local, local content, sawa, ni kitu ambacho inabidi tukiangalie ili kuleta ushiriki mpana wa Tanzania wengi. Nafahamu kwamba kuna taarifa za kuwa kwamba Watanzania wanashiriki ipasavyo, lakini hizi kampuni ambazo zinashiriki ni kampuni zile zile, hazijatoa fursa kwa Watanzania wengine kuweza kushiriki. Kwa hiyo ni lazima kufanyike tafiti za kutosha kuhakikisha Watanzania, wale Tanzanians, locals wanashiriki ipasavyo katika mnyororo wa thamani. Vitu vingine ambavyo tulikuwa tunaangalia vya mwisho ambavyo ni vya muhimu ni utekelezaji wa sheria. Tunatengeneza sheria nzuri sana, lakini sheria hizi utakuta zingine hazitekelezeki, vifungu havitekelezeki. Ndio maana tunaendelea kufanya mabadiliko siku ya siku. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia sheria ambazo tunazitunga na utekelezaji wake pia inabidi ufuatiliwe.